Yes, Dada Irene, kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa vijana sasa hivi kwenye issue za mahusiano, na inaonekana mahusiano mengi yamekuwa hayadumu, yanavunjika mara kwa mara, na kila mtu amekuwa akitupa lawama huku na kule. Unadhani kwa experience yako kwenye kufundisha maswala kwa kiasi kikubwa sasa, unadhani nini hasa tatizo? Shida iko wapi kwa mahusiano ya vijana wa siku hizi?
Alright, kwanza napenda kusema kwamba mahusiano kinaonekana ni kitu chepesi sana kwa sababu ni kitu ambacho kinaingilika kwa haraka. Kwa hiyo watu wanachukulia poa, kwa hiyo anaona kwa vile anaweza leo akakutana na wewe mkapendana, mkaingia, kesho mkavurugana, lakini mahusiano yanapaswa yapewe muda kama ilivyo, kama kwa mfano kama shule. Unaanza la kwanza mpaka la ngapi, unakuja form 4, unamaliza, unakuja form 6, unakuja chuo. Unasoma ili ufuzu kuwa mtu fulani. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye mahusiano pia nazungumza na watu wanaojielewa kwamba sio kitu cha kiholela holela. Kwamba leo unaamka unaingia, kesho unaamka tena unajisikia unatoka, kesho kutwa unaingia tena. Kwa sababu nataka nikuambie kwamba tendo la ndoa ndo kitu ambacho kinaleta watoto duniani. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni starehe, lakini watu wanatakiwa kujua kwamba kuna wajibu nyuma yake. Kwa hiyo unakuta binti aliingia kwenye mahusiano na nini nini, mara ghafla amepata mimba as if ilikuwa ni ajali. Sio ajali. Unapofanya tendo la ndoa lazima ujue kwamba hilo tendo ndio njia pekee ya kuleta binadamu duniani na kuna wajibu nyuma yake. Hii inaenda wote kwa vijana na kwa vijana wa kiume na vijana wa kike. Kwa hiyo wajue hilo ili kusiwepo na hiyo changamoto. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, unakuta ni kuto kujielewa. Kijana hajui anataka nini kwa mwanamke au kwa mwanaume. Hajui kabisa, hana idea anataka nini. Na kama hajui anataka nini, kuna umri wa kujaribu jaribu na kuna umri wa kuanza sasa kuelewa. Mimi nataka nizungumze na wale vijana ambao tayari wanajiona yuko tayari kuingia kwenye serious relationship. Kwa mfano anajiandaa kuingia kwenye ndoa, ananimi, hao ndo nazungumza nao kwamba kuna umuhimu wa kujielewa. Unakuta wewe unataka kuoa au kuolewa, hujawahi kusoma kitabu hata kimoja kuhusu mahusiano. Hujui, kwa sababu hizi principles zipo na zinajulikana. Hujui tofauti za kijinsia za mwanaume au za mwanamke, hujui mwenzako anaongea lugha gani za kimapenzi. Yaani hizi zote havitokei, hutakiwi kujua ukiwa kwenye ndoa. Unapoingia kule unaenda kupractice, lakini unatakiwa ujifunze kutokea huku ukiwa nje. Na ndio maana cheti cha ndoa unapewa kabla. Unapewa cheti kabla ya ikiaminika kwamba kabisa wewe ulikuwa na muda mrefu sana wa kujiandaa, kwa hiyo tunakupa cheti ili ukapractice kile ambacho unakijua. Si ndio maana yake? Kwa hiyo vijana mnapata changamoto kwa sababu hamchukui muda kutafuta maarifa sahihi yanayohusiana na mahusiano. Wako walimu wengi sana. Mimi mwenyewe naandaa vipindi vya Fix You. Vinalenga sana kuwasaidia vijana kuingia kwenye mahusiano wakiwa wanajitambua wanaenda kwenye nini. Yaani unajua mapenzi yanakuwa matamu, lakini unapoingia kwenye ndoa inabadilika wajibu, kuna kujitambua, kuna kujua nafasi yako, kuna kujua wewe ghafla mtoto ameingia, kuna matumizi pale kibao. Yaani kuna vitu vinaenda bumper to bumper, afu mtu anachanganyikiwa, hivi ndio hichi nilichokuwa nataka au sio hichi. Kwa hiyo mtu anaanza kupata shida. Lakini hautapata shida kama utatafuta muda kutafuta maarifa sahihi, kama anachofanya kaka hapa, kutafuta taarifa sahihi, ili unapoingia hata kama vikitokea vitakushtua, utapambana na hali, utaona ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo vijana wajifunze, waweze kuinvest, kuwekeza kwenye elimu ya mahusiano. Tunapoandaa vipindi kama hivi, watazame, wajifunze. Alafu epuka sana kusikiliza au kupata ushauri kwa watu ambao wanaponda ndoa. Yaani kuna watu kazi yao ni kuponda ndoa tu. Kwamba yani ndoa ngumu, mimi na mjomba wangu juzi sijui ameachana na mke wake, ndoa ngumu, mimi sijui na nani juzi amefanya hivi. Umeona? Kwa hiyo unakuta yeye kilichomjaa ni ubaya juu ya ndoa. Kuna ndoa nzuri na ndoa mbaya, na haimaanishi kwamba hata hizi ndoa nzuri hazina changamoto. Lakini changamoto zinatatulika ukiwa na maarifa sahihi na ukikubali kujifunza.
Umeona, eh? Lakini sasa wewe kama ulichojaza ndani yako ni taarifa za ndoa mbaya, alafu wewe unategemea uoe au uolewe uwe na ndoa nzuri, haiwezekani. Na wewe utaenda kufanya blanda zile zile unazozisikiliza. Umeelewa? Na mentor wa ndoa yako sio lazima wa wazazi wako. Inawezekana wazazi wako walikuwa na ndoa mbovu tu. Umeona, waliachana, waligombana, tena vingine unavijua. Umeelewa, eh? Lakini kuna watu, tafuta watu ambao wana mahusiano mazuri. Watu ambao ni wawazi, watakwambia sisi wakati tunaoana sisi tulipata changamoto sana kwenye eneo la fedha. Mke wangu alikuwa anapenda kutumia, mimi nilikuwa napenda kufanya. Lakini tukakaa tukasoti namna hii. Kwa hiyo matatizo kwenye ndoa yapo, matatizo kwenye mahusiano yapo, lakini vijana wawekeze kwenye kutafuta maarifa. Tunapoandaa program za hizi za vipindi vya mahusiano, wasikilize, wajifunze, kwa sababu hamna chuo kitakufundisha mahusiano, kwa sababu yanatofautiana kutokana na mtu na mtu. Lakini tuna watu ambao wako tayari kufundisha na ile elimu inaleta manufaa katika jamii.
Mtaani kuna dhana kwamba baadhi ya watu wanaamini kuwa vijana sasa hivi hataki kuoa na inatajwa kuwa wanaogopa ndoa. Je, hilo lina ukweli kiasi gani? Na kama ni kweli, unadhani inasababishwa na nini?
Kwamba vijana wanaogopa ndoa. Vijana wapi sasa? Wa kike, wa kiume?
Hasa wa kiume ndo huwa wanatajwa hivyo, lakini hata wa kike baadhi.
Wa kiume wanatajwa kwa sababu wa kiume si ndo yeye ana approach eh? Kwamba wanaondoka, wanaogopa. Sina uhakika sana na hilo. Hilo sina uhakika sana nalo. Kwa sababu sina research juu ya hilo jambo. However, hutakiwi kuogopa. Hatakiwi kuogopa ndoa. Unatakiwa ujiandae na ujue unataka nini. Kwa mfano, kwa mfano nikikuuliza hata wewe, unajua sifa za mke wako unazozitaka? Unazijua. Mimi nawashauri vijana, muangalie mtu kwa pande mbili. Muangalie mtu physical appearance, muangalie mtu pia software yake. Kwa maana ya kwamba mtazamo una mahala pake katika kukuvutia, si ndio eh? Kwamba we hivi na vile na vile na vile. Lakini pia kuna vitu visivyoonekana ambavyo lakini ndo vitafanya kazi kwenye mahusiano yenu. Umeelewa eh? Na nazungumzia mtazamo juu ya maisha. Huyu binti ana mtazamo gani juu ya maisha? Je, atasapoti pambanaji wako huu? Je, nikisimama na wewe hivi hatohisi vingine? Hatohisi vibaya? Umeelewa eh? Huo tunazungumzia mtazamo. Vipi amekaaje kuhusu dini yake labda kama ina nani kwako? Vipi amekaaje kuhusu kupenda maendeleo? Ni mpenda maendeleo au ni mwanamke mpambanaji au ni mwanamke wa aina gani? Yaani kuna vitu vingi hasa kwenye hiyo software. Software unaijua eh? Software ni tunapouziwa kompyuta waga ina ile cha nje, alafu kuna vile ukikliki tu inafunguka. Sasa ile ndo software inayofanya kazi ndani ya mtu. Umeelewa? Kwa sisi tuna software zetu. Software zetu ni mitazamo yetu, jinsi tulivyojiweka, jinsi tulivyo. Mwanamke anaweza kawa mzuri sana nje, au mwanaume kijana anaweza kawa mzuri sana nje, lakini akizungumza unashtuka. Unasema hii ni software ya aina gani? Umeelewa eh? Na software huwa zina update kama sijakosea.
Kabisa.
Software kila baada ya muda huwa zina update. Kwa hiyo sisi, how do we update our software? Sisi kama vijana au sisi kama binadamu lazima ujitafutie namna either kusoma ama kusikia vitu sahihi, na ujitahidi sana uone vitu sahihi, kwa sababu vitu vya kuona viko vingi sana. Kuna mtu leo hajachagua kumfollow Irene, anamfollow mtu fulani tu anaposti umbea. Umeona eh? Ni uchaguzi tu. Lakini kumbe mimi akitumia dakika 5 kwangu kuna kitu anapata, hatoki bure. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tujifunze kuupdate software. Sasa hivi kuna information nyingi sana huko nje, yani nyingi sana, nyingi sana, lakini wewe unachagua zipi? Je, hiyo information unayoisikiliza, hiyo information unayoiona inakusaidia wewe kupiga hatua au inakusaidia kubaki hapo kwenye malalamiko ya watu wengi? Umeelewa eh? Yeah. Kwa hiyo sasa tunaposema kwamba vijana wanaogopa kuoa, mimi nasema kwamba hawatakiwi kuogopa, ila wanatakiwa kujijenga na anatakiwa kujua anachokitaka. Anatakiwa ajijenge na ajue anachokitaka. Alafu cha tatu, anatakiwa amshirikishe Mungu, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akakuzungumzisha au akakuonesha ambavyo technically wewe unaweza usione shida.
Dickson, unaweza ukakutana na mwanamke hana tatizo lolote, yani hana issue yoyote, yani kwa kifupi, lakini moyo wako ukasema no. Yani kila ukipiga hivi moyo unakataa, something is off. Kila ukipiga hivi moyo unakataa. Sasa usitegemee Mungu atashusha lisauti, yani hey, sasa Dickson achana na huyo. Hapana, ni moyo wako. Yani signal inakuja kwenye moyo wako kwamba sikia Dickson, huyu mwanamke kuna vitu ambavyo mimi naviona wewe huvioni. Kwa hiyo kaa mbali kidogo. Kwa hiyo ukiona unakuwa kwenye mahusiano pia na mtu ambaye umeshafanya evaluation zako zote, umemuevaluate, lakini still moyo wako unasema hapana, basi fata moyo wako. Ina maana kuna vitu Mungu ameviona ambavyo wewe unakuja viona.
Dada Irene, mimi nikushukuru sana kwa elimu kubwa ambayo ametupatia.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Hamasika TV, naamini tumeweza kujifunza mengi kuhusiana na mambo ya mahusiano kupata kumsikiza Dada Irene ambaye ametuelimisha kwa kiasi kikubwa, na naamini tutaendelea kujifunza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenenda vinavyotakiwa na changamoto za mahusiano basi tukaweza kuziepuka ili tu survive vizuri na tujenge familia zilizo bora zaidi, au sio? Ni hayo kwa leo. Thank you.